Umwe tunajivutavuta, lazima ikamilike. Babu yangu yuko wapi? Mzee Mneti, katibu, nakuona. Lazima Umwe tukamilishe. Siongee sasa kama mbunge, kama Mneti. Mjipange na katibu wa wilaya, Umwe tumalize ofisi. Mgomba wako wapi? Mgomba lazima ofisi ikamilike, tuifungue ofisi yetu. Chemchemu wako wapi? Namuona Manganje. Chemchemu lazima ikamilike, tuifungue mwezi Disemba. Mwaseni wako wapi? Nawaona hapo. Mwaseni tulipeleka fedha, tutaongeza fedha, tukamilishe ofisi, tuifungue, tuizindue. Kipugira wako wapi? Kipugira tukamilishe ofisi, tuizindue. Na kata nyingine zote pamoja na ujenzi wa jengo letu la mikutano pale Utete, makao makuu yetu ya wilaya. Kazi hii mwenyekiti tunayoifanya ni kwa ajili ya kuandaa vizazi vya kesho kuwa na mapenzi ya chama chetu katika wilaya yetu hii ya Rufiji. Na sisi Rufiji tumeshasema mwenyekiti, nilitoa katika mkutano mmoja nilizungumza, yeyote atakayejaribu kuchezea serikali hatutamwacha salama hata kidogo. Hatutakubali hata kidogo. Yeyote atakayejaribu kutomasa tomasa serikali hatutakubali, hatutamwacha hata kidogo. Hiyo tunaisema wazi kabisa. Misingi ya taifa letu baba wa taifa alikwisha iandaa, na sisi vijana wa leo wa karne hii tuliopata bahati ya kushuhudia utawala wa rais wetu awamu ya kwanza, tumesema taifa hili litaendelea kuwa na amani na utulivu. Wale wanaojaribu kuchezea amani na utulivu wa taifa letu tutawashughulikia. Hiyo message clear, message sent and delivered. Hatutakubali hata kidogo. Hatutakubali hata kidogo vizazi vyetu viende viteseke kwa watu wachache ambao wanataka kutuingiza katika umwagaji wa damu. Hilo hatutakubali na tutaliruhusu. Niwaombe wa Rufiji muendelee kushikamana, muendelee kuwa wamoja. Rais wetu anafanya kazi kubwa sana. Tuachane na propaganda za mitandaoni. Watu wanataka kujaribu kutuvuruga, tusikubali hata kidogo kuvuruga. Hawa wote dhamira yao kubwa ni kushika dola, kutuondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Linawezekana hilo? Na wauliza, inawezekana hiyo? Haiwezekani hata kidogo, na haitatokea. Yoyote atakayejaribu kutuchezea hatutakubali hata kidogo. Tunataka tuone watoto wetu, tunataka tuone wajukuu zetu wakikua kama ambavyo sisi tumekuwa salama. Atakayejaribu kuchezea hatutakubali hata kidogo. Rais wetu anafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya taifa letu.